Mpenzi mtazamaji wa Concept TV, karibu. Na hapa tupo katika uwanja wa Uhuru, eneo ambalo miongoni mwa maeneo ambayo tiketi za N-Card zinapatikana. Tiketi ya N-Card inakusaidia wewe mtazamaji kuingia ndani ya uwanja kwenda kutazama mchezo. Kama bado hujapata kadi ya N-Card ama ile kadi ya N-Card sana sana, basi utakuwa na wakati mgumu sana kuweza kuingia ndani ya uwanja kuweza kupata kuangalia mchezo wenyewe kati ya Tanzania na dhidi ya Tunisia. Sasa tunashukuru kwa benki ya NMB, pia tunashukuru Pepsi, bila kuwasahau DStv ambao wanatufanikisha kwa hapa, lakini bila kuwasahau pia Infinix wako pamoja na sisi na tunaendelea kufanya mambo mazuri. Sasa hapa tupo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona watu wanaendelea na mazoezi, baadhi ya watu wanaendelea na mazoezi, lakini baadaye kabisa kuna mchezo ambao utaenda kufanyika katika uwanja mkuu wa Mkapa. Kama unavyoona uwanja mkuu wa Mkapa, baadaye ndio shughuli yenyewe itaenda kufanyika pale mida ya saa 4 usiku. Sasa hapa tupo na wahusika ambao wanahusika kuweza kutoa zile kadi za N-Card ambazo zinakusaidia wewe mpenzi mtazamaji uweze kukata tiketi na kuweza kuingia ndani ya uwanja. Na tupo na brother hapa, atajitambulisha jina lake, pia atatueleza faida za N-Card na N-Card ni nini. Brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ladislaus Komba, natokea Data Center.
Yeah, Ladislaus Komba, vipi kuhusu hizi kadi za N-Card? Ni nini sana sana kadi za N-Card? Mtu ambaye yupo nyumbani, yupo Tabora, Shinyanga, anasikia tu N-Card kwa ajili ya kuingia katika uwanja wa Taifa ama katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii inamwashiria nini mpenzi mtazamaji ama ambaye yuko nyumbani? N-Card ni nini pengine kwa ajili ya kuweza kusaidia wewe uweze kuingia katika uwanja wa Taifa?
Kama mtakumbuka hapo awali tulikuwa tuna mfumo wa kukata tiketi manual, kwa maana kwamba tulikuwa na vikaratasi ambazo watu walikuwa wanakuja wanakata then wanaingia uwanjani. Na vile vile kwa kuna wenzetu wa Selcom ambao wanashughulika na shughuli. Lakini sasa hivi hii project imerudi serikalini na serikalini ndo tunasimamia hii card. Hii card inaitwa National Card. Hii kadi itakuwezesha kupata tiketi yako ya michezo yote itakayofanyika ndani ya uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa. Ndio.
Na hebu waonyeshe Watanzania kwanza hii kadi ikoje. Mpiga picha yangu, kameraman, hebu ichukue vizuri hii kadi mtu aweze kuiona N-Card hii, kwamba hata kesho na kesho kutwa mchezo dhidi mechi ina kwanza hii inasaidia kuingia katika mchezo wowote, si ndio? Kwamba ukishaikata hii, kwa sababu kama ninavyoonyesha hapa mpaka mwaka 2025 ndio inaweza ikawa expired. Sasa hii mtazamaji anaweza kaitumia kwenye au mwana michezo anaweza kaitumia katika mechi zote, kwamba mechi zote za ligi kuu ama ni kwa mechi hii ya Taifa Stars tu.
Kwanza hii anaweza kutumia kwa mechi zote za ligi kuu ambazo zinachezeka kwa uwanja wa Uhuru na vile vile kwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama inavyoonyesha hapa hii kadi kama kadi yako ile ya ATM ilivyo ambayo inaweza ika expire ndani ya miaka hiyo ambayo imeonyesha hapo. Kwa hiyo hii kadi mtu anapotakiwa kuwa nayo ataitumia kwa muda huu wote ambapo anayo hii kadi mpaka kipindi ambacho ita expire. Lakini pia hii kadi ana uwezo wa kuirecharge. Kwa sasa hivi anaweza kurecharge kupitia mitandao yake ya simu, Tigo Pesa, TCL Pesa pamoja na Vodacom M-Pesa. Yeah.
Na vipi muitikio kuelekea katika huo mchezo wa Tanzania dhidi ya Tunisia? Muitikio kwa Watanzania kwa ujumla, na kwa sababu ni tiketi zenyewe ni tunaweza kusema kwamba ni bei ya kawaida ambapo mtu yote anaweza akakata kuingia. Kama mtu kweli mpenda soka, mtu ambaye anapenda kuenjoy soka, siamini kama anaweza akashindwa kutoa shilingi 5,000, kwa sababu kiasi cha chini kabisa nafikiri ni shilingi 5,000 ili uweze kuingia katika mchezo husika. Watu vipi mwitikio wao? Mmeuza tiketi nyingi katika siku ya leo ama mwitikio ukoje?
Tunashukuru mwitikio ni mkubwa, tangu asubuhi tuko hapa na watu tunapata na wateja wengi wananunua. Hii inadhihirisha kwamba Tanzania wengi ni wazalendo na wanapenda timu yao. Kwa hiyo tuna expect wateja wengi wataendelea kuja. Kama unavyojua mchezo ni saa 4 usiku, kwa hiyo tunatarajia tutapata wateja wengi zaidi. Na kama unavyoona vijana bado wanaendelea na shughuli ya kukata tiketi. Ndio.
Watu wengi wamekuwa wanalalamikia kwamba hizi kadi kuna muda huwa zinakuwa slow sana katika masuala ya hivi mara mtandao nini, lakini kwa siku ya leo vipi kadi hizi, ucheleweshaji ama network ikoje kwa watu kukata tiketi haraka na kuondoka, mtu yani akawa free kuliko na ile malalamiko kwamba mimi nimekata kadi yangu, si network inazingua, mara matatizo ya hivi na hivi, mtandao uko slow, mashine na staki. Kwa siku ya leo hali ikoje? Ama ni mchezo ambao unaangaliwa kwa kiasi gani, ama shida ya mtandao ikoje sana sana? Kwa sababu watu wengi nimesikia hata mechi za ligi kuu wamekuwa wakilalamikia kwamba kadi zinakuwa zinachelewesha hivi na hivi, mtandao unakuwa unasumbua. Kwenu nyinyi hili likoje kwa siku ya leo kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Tunisia?
Natumai wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi kama unavyoona sasa hivi hatuna foleni ya mtu yeyote, anafika na anahudumiwa anaondoka. Hatuna changamoto ya aina yoyote kwa siku ya leo, tuko vizuri kabisa. Ndio.
Na hizi kadi kwa upande wako wewe kama mfanyakazi wa hapa, changamoto vipi? Kwa sababu kila kazi naamini ina changamoto yake. Wewe kama wewe binafsi, achana na wafanyakazi wenzako, unaona hizi kadi pengine zina changamoto gani kwako wewe? Yaani Kwa ufanyaji kazi kwa siku ya leo, hasa kwa siku ya leo, hata mechi zilizopita, lakini hasa kwa siku ya leo, unaona changamoto ikoje? Sasa kama kuna kazi ambayo haina changamoto, kwamba leo wewe hujapata changamoto yote kuhusiana na hizi kadi, watu wanazokuja pengine kwa sababu leo ni mchezo mkubwa, kuna watu wanakuja aina tofauti tofauti, mtu mwingine hajawahi kuitumia kabisa. Pengine ni changamoto gani ambayo umeipata unaona kabisa kuna shida, kuna haja ya Watanzania kuweza kuelimishwa kuhusiana na kadi za N-card ambazo wanatakiwa kuzitumia katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini katika michezo mbalimbali ambayo inaendelea katika dimba la Taifa, lakini pia katika shamba la bibi?
Kwanza natushukuru na timu ya watu ambao wana experience ya kutosha na elimu wanaweza kutoa kumuelimisha mteja vizuri kabisa na kaondoka hapa na akiwa ameelewa. So far sina changamoto ya aina yoyote mpaka sasa hivi. Hakuna changamoto yoyote ambayo tumekutana nayo. Ndio.
Na Watanzania unawahimiza vipi kuhusu kutumia N-card? N-card ina faida za N-card pengine zikoje? Kwa sababu mtu mwingine, mimi nishazoea, labda pengine mimi nishazoea na rafiki yangu, naweza nikaja tu hapa nikajua hapa tiketi uhakika, lakini faida ya N-card, kutengeneza kadi ya hii N-card ni ikoje? Faida yake ni nini pengine kwa mtu ambaye anaona N-card ya nini, mbona mimi nikifika pale nakata tu tiketi naingia, kila mechi nikifika nakata tiketi naingia. Je, faida ya N-card ni ipi kwa mtu ambaye anatutazama pengine akaona kumbe kuna umuhimu wa kukata N-card tofauti ambavyo naenda tu kukata tiketi kawaida na kuingia?
Kwanza lazima tuwe wazalendo. Kama tulivyosema hapo awali, hii kadi ni kadi ya taifa na iko chini ya serikali. Kwa hiyo Mtanzania lazima uwe mzalendo, ujivunie kile kilichokuwa cha kwako. Pili, ukiwa na hii kadi unakwepa usumbufu wa matapeli na kila kitu. Kama unavyojua hapo awali, mtu unaweza ukafika uwanjani hapa ukatapeliwa, ukaambiwa tiketi 40,000, tiketi 30,000, lakini hapana, ukifika na kadi yako unaweza ukaingia ukakata tiketi ukaingia zako uwanjani. Pia ukiwa na hii kadi inakuwezesha kukata tiketi hata ukiwa nyumbani. Kwa mfano mtu anatumia Tigo Pesa anaweza akalipia tiketi yake kwa kutumia Tigo Pesa yake. Kwa hiyo hii inakuja inaondoa utapeli wote ambao ulikuwa unafanyika hapa. Inaondoa ule upigaji wote uliokuwa unafanyika hapa. Sasa hivi watu wanakuwa ni wazalendo, akifika hapa akiwa na kadi yake ana purchase ticket anaingia zake ndani uwanjani bila usumbufu wa aina yoyote.
Hii inamaanisha hii kadi kumbe hata ukiwa nyumbani unaweza ukawa umelala kitandani na ukaamua kwanza kukata tiketi. Sasa ukakata tiketi yako ukamaliza, yani umetulia, huna pressure mpaka mwisho wa siku unakuja kwenye mechi, tiketi yako tayari nishaonyesha kule kwamba tayari umeshakata, huna pressure. Hata ukifika nusu saa kabla unaweza ukafanya mambo yako na ukaingia ndani ya kiwanja cha mpira wa miguu.
Ndio, unaweza ukafanya hivyo. Ukiwa nyumbani unakata tiketi yako safi kabisa bila changamoto aina yoyote.
Ni faida mojawapo ya N-card.
Ya card, ndio.
Mimi nashukuru sana. Wakumbusha watazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Ladislaus Komba, natokea Data Center.
Ndio, matokeo vipi mechi ya leo unaionaje wewe kwa upande wako sasa? Tugeuke kama shabiki. Wewe unaiona ni mechi ya aina gani? Kwa sababu mchezo wa kwanza tuweze kufunga goli 1-0. Mchezo huu wa marudiano tunacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mechi ambayo unaiona itakuwa ya aina gani kwa upande wako kama shabiki ambaye unapenda mchezo wa mpira wa miguu? Kwa sababu naamini huko hapa siamini kwamba kama upendi kabisa mpira. Yaani tutaki kuamini kama wewe upo tu kwa kufanya kazi kwamba mpira upendi. Siamini. Vijana wengi tunapenda mpira. Wewe unaona ni mchezo utakuwa wa aina gani?
Kwanza kama mtu aliangalia ile mechi ya kwanza anajua kabisa kwamba leo Tunisia anakufa. Kwa hiyo mimi nachowashauri tu kwamba Tanzania waje tu kwa wingi, wajitokeze, wakate tiketi zao waweze kuingia, hakuna usumbufu aina yoyote. Leo tunashinda, tujiamini.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Concept TV, huyo alikuwa ni Ladislaus ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na N-Card. N-Card inakusaidia wewe mpenzi mtazamaji kuweza kuingia katika kiwanja cha mpira wa miguu kutazama michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michezo ya timu ya taifa. Hii ni N-Card, ni kadi ambayo inakuwezesha wewe mpenzi mtazamaji kuweza kuenjoy ama kuweza kukata tiketi pasipokuwa na usumbufu, si kupanga foleni na nini na nini. Lakini unaweza kuwa umekaa nyumbani ukawa unatazama simu yako na kuweza kukata tiketi kupitia N-Card na ukaweza kuja kuingia katika kiwanja cha mpira wa miguu. Mimi nipo hapa na bado tupo hapa, tunaendelea kufanya kazi kwa sababu mpaka mishale saa 4 tutakuwa hapa kuangalia kwamba mechi inaendaje na kuweza kuchukua matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja wa Mkapa. Na yote kwa yote tunasema asante na kwa benki ya NMB, tusiwasahau pia DStv, Pepsi, lakini bila kuwasahau Infinix, hawa ambao wanatuwezesha sisi kuweza kujimwamwa katika uwanja wa Uhuru shamba la bibi, na tunaona baadhi ya watu wanafanya mazoezi kwa katika kiwango chao, lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba kila mtu anajiweka fiti. Sasa kikubwa zaidi ni kuweza kusubiri mishale saa 4 ambapo tunaenda katika dimba la taifa pale, dimba la Mkapa Stadium, kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Mimi ni Fred Ruben, endelea kuwa nasi kwa sababu bado tupo hapa mpaka mishale ya saa 4 hadi saa 6 tutakuwa hapa ndani ya dimba la Taifa ama Mkapa Stadium. Naitwa Fred Ruben, ukiniita msafiri unakuwa haukosei. Endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Concept TV. Asante.